Ya mwamba imara, mwamba imara, mwamba ni Yesu. Tumejificha chini ya mwamba imara, mwamba imara, mwamba ni Yesu.
Hatutikisiki, hatubabaiki, tuko na Yesu, maisha yetu salama. Hatutikisiki, hatubabaiki, tuko na Yesu, maisha yetu salama. Oh.
Jina la Yesu limetuweka salama, salama, tuko salama.
Salama, salama, Jina la Yesu limetuweka salama.
Jina la Yesu limetuweka salama, salama, tuko salama.
Salama, oh.
Hatutishwi, twatembea kifua mbele, tuko na Yesu, maisha yetu salama.
Kifua mbele, tuko na Yesu. Hey, hey, hey,
Hatutishwi, twatembea kifua mbele, tuko na Yesu, maisha yetu salama.
Ah. Salama.
Gehazi baada ya kuona jeshi kubwa limewazunguka, akalia, akaogopa sana. Gehazi baada ya kuona jeshi kubwa limewazunguka, akalia, akaogopa sana. E baba yangu, e Bwana wangu, e baba yangu, ole tumeangamia. E baba yangu, e Bwana wangu, e baba yangu, ole tumeangamia. Elisha akamwambia, usiogope, walo upande wetu ni wengi kuliko hao.
Ya mtazamaji wa Kaja TV, leo tarehe 17 Kaja TV imejikita au imepiga kambi hapa kwenye eneo la Mbiki wilayani Chalinze mkoani Pwani. Tupo kwenye kanisa la Salvation Church of All Nation. Kuna tukio moja kubwa sana leo mahali hapa linakwenda kutaradadi, ni uzinduzi wa wiki la kwanza la kongamano la mwaka, lakini pia sambamba na uzinduzi wa jengo jipya la kanisa. Kama ambavyo unashuhudia, watu wageni walikuwa mbalimbali wameendelea kuwepo, wameendelea kufika na wengine wanaendelea kuja, na niko na vijana wadogo hawa wa Kimaasai. Lakini pia eneo hili lina jamii ya wafugaji ambao kwa asilimia kubwa ni Wamasai wanaoishi kwenye eneo hili. Wito ni nini na kwa nini mtu anaamua kuja kuchunga kama ana wito? Huu ndio wito ambao tunakwenda kuushuhudia siku hii ya leo. Ungana na Kaja TV ambao watakuwa nawe bega kwa bega, sako kwa bako, kuhakikisha kwamba matangazo yote yanakujia mubashara. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye chaneli ya YouTube, angalia jina la Kaja TV alafu ushuhudie matukio yote mubashara.
Kaja TV ni channel bora kabisa, ipo kwa ajili ya kukuletea matukio mbalimbali kama vile habari, matukio ya kijamii, kisiasa, kiuchumi, michezo, mikutano ya Injili, harusi na ibada mubashara. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Kaja TV.
Siku ya pekee mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Leo Mbiki sio, haleluya. Leo Mbiki sio Mbiki ya jana wala juzi. Haleluya. Tunakaribisha uongozi mzima wa kanisa letu. Mungu awabariki Mheshimiwa Askofu Adamu pamoja na msafara mzima. Ni siku ambayo tumeisubiri kwa hamu. Hatuna jambo lingine tunaloweza kuendelea nalo. Tunaomba sasa moja kilicho kuleta uone kazi kubwa ambayo amefanya Mungu kupitia mtumishi wake Geraldina Benjamin pamoja na kanisa la mahali hapa, bila kusahau mume ambaye alikuwa ni mstari wa mbele kabisa kwa utukufu wa Mungu. Baba, tunakuomba sasa tuongozane ukazindue kanisa rasmi.
Tayari shughuli nyingine iendelee. Karibuni sana, mjisikie salama. Mungu awabariki sana. Hebu tumshangilie Mungu kwa utukufu wa Mungu. Haleluya. Tukiongozwa na ule wimbo Bwana aliyewaita watakatifu wake. Amen. Namba 67. Bwana uliye waita watakatifu. In front. Wawe
Wachunga lishe kundi lako,
oh wanyonge,
wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa,
mama na wapole,
na wapole wa kunena wasiwe kunyama.
oh hata leo
Hata leo
na tena ni
tena nani aliyepo
Bwana atakaye,
atakaye ni mtume afundishe vijana.
Bwana ni tayari.
Ni tayari Bwana wangu nitume mimi Bwana.
Karibu mtumishi wa Mungu Bishop Adamu, zoezi liendelea. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwanza ni mshukuru Mungu sana kwa ajili ya kutukutanisha siku ya leo.
Amen.
Tumshukuru Mungu pia kwa sababu ameweza kutuwezesha kutoka manyumbani na kufika mahali hapa kwa tukio ambalo tulikuwa tukiliombea Mungu hali iwe sawa, na kweli tumeona imekuwa sawa.
Amen. Amen.
Mimi tu nitamke neno moja kwamba Mungu wetu ni mwaminifu.
Amen.
Na atazidi kuwa mwaminifu kwa ajili ya kanisa hili.
Hallelujah.
Kanisa hili hata kama tusipotamka, liko wakfu mikononi mwa Bwana.
Hallelujah.
Lakini pia ni vizuri tukachukua nafasi ya kutamka kwamba Bwana, kuanzia siku ya leo ambayo tunazindua kanisa hili, tumeliweka kanisa hili mikononi mwa Bwana.
Amen. Amen.
Tumeliweka wakfu mikononi mwa Bwana.
Amen.
Mahali hapa huduma zizaliwe.
Amen.
Mahali hapa karama zizaliwe.
Amen.
Atakayesimama kinyume na huduma hii, Mungu atete naye na Mungu apigane naye.
Hallelujah.
Mahali hapa paonekane kuwa mahali pa baraka na utukufu kila itwapo leo.
Amen.
Mungu wetu aendelee kupalinda usiku na mchana.
Amen.
Kusionekane kuwa giza, kuwe nuru tu inayoendelea kuwaka mahali hapa.
Amen.
Kwa hiyo machache niingie kwenye tukio. Asanteni sana. Amen.
Yesu, Yesu.
Hii nitaweka wapi? Nitaweka wapi?
Utaweke tu pale kwenye kiti. Bwana, makofi na vigelegele. Haleluya. Bwana Mungu kama katikati Ya miungu sijaona Mungu kama wewe, kati ya mabwana sijaona Bwana kama wewe, Mungu kama wewe. Makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Hey Bwana, makofi na vigelegele. Haleluya.
Mkuu kabisa unayependwa na Bwana. Haleluya. Kabla ya mambo yote, natamani siku ya leo yule ambaye alikuwa hajaokoka aokoke siku ya leo. Yule ambaye alikuwa ameokoka na akarudi nyuma, naomba leo jitie nguvu, sema ninakupenda Yesu, leo ninaokoka. Hello. Amen. Natamani leo mtu fulani aokoke. Uwe baba uwe mama, wakati tunaenda kutambulisha ni muhimu sana, lakini natamani mtu mmoja leo utengeneze na Mungu, utengeneze na Mungu. Haleluya. Ninamshukuru Mungu sana mahali hapa. Kuna protokoli moja huwa nashindwa kuijua na nitatamani nifundishwe nijue. Haleluya. Naitwa mtumishi wa Mungu mchungaji, mtumishi wa Mungu, au unajua napenda sana mtumishi wa Mungu, alafu tulianzaga huko tukazoea hivyo. Lakini naitwa askofu mkuu wa huduma ya Salvation Church for All Nations. Mama anasema mtoto amezaliwa na lugha. Unajua ni ndoto ya mtu ndiye anaona nitabeba mimba ya mapacha au mtoto mmoja. Huduma ya Salvation Church for All Nations ni kwa ajili ya kuyafikia mataifa yote na kuwafanya watu wote kuwa wanafunzi wa Kristo. Haleluya. Hili ni kanisa la ukombozi au kanisa la wokovu kwa mataifa yote. Tukisimama na mstari wetu wa huduma yetu wa Mathayo 28:19 anasema nendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu wote mataifa yote, jamaa, kabila na lugha, kwa wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Haleluya. Haleluya. Mahali hapa tuko na mtumishi wa Mungu baba yetu ambaye atasimama baadaye, ambaye baba huyu amekuwa mlezi sana kwangu. Ndiye aliyeona kilikuwepo lakini kikaendelea akakiinua. Akaona ninafaa kutumwa akanituma. Nikasimama nilivyosimama akanipaka mafuta ya uchungaji. Miezi sio mingi iliyopita akanipaka mafuta ya uaskofu. Na leo mahali hapa nikasema ndiye awe baba yetu mgeni wetu rasmi. Haleluya. Lakini kabla ya yote ninaye mlezi wangu mzuri, rafiki yangu, pacha wangu. Haleluya. Haleluya. Jamani, vigelegele vikizidi tutachelewa. Sikia nikwambie, siku moja nikawa mahali nikasema hivi, huyu ndio mtoto wangu wa mwisho. Watu wakasema, unajua tu, kila mtu ana watoto hapa wameenda shule. Kapo katoto kanakaa nyumbani kana kusumbua sumbua, akajala kanalia njaa, hujakafulia kanakwambia hujafua, ukija huku kanakwambia umechelewa. Haleluya. Baba huyu amekuwa wa baraka sana. Kati ya kazi unazoziona nimezifanya na zinazoendelea, anaridhia kumwacha nyumbani kwa muda mrefu. Nikaja kukaa huku, nikaja kupambana, lakini bado hajaniacha. Penye ushauri ananishauri, penye kuniwezesha ananiwezesha. Kama unanipenda unaponiombea, zidi kumwombea aishi maisha marefu, apate afya njema, amtumikie Kristo. Amen. Barikiwa. Haleluya. Lakini ninaye rafiki.
Mimi naitwa Mchungaji Dr. Adamu Andrea, msema kweli, niko pale maili moja wa kanisa Faith Victory International. Mahali hapo ndio askofu ametokea hapo, ndio ameanza kupata uchungaji na uaskofu akiwa hapo hapo. Ninamshukuru Mungu, nimekuja pia na watumishi wa Mungu pale. Baada ya yeye kutoka, kuna wachungaji ninao 6 hapa. Nimekuja na wanne. Mmoja mama yetu amefiwa, yuko Morogoro, lakini mwingine pia kidogo amebanwa, lakini sisi tumekuja hapa kuwakilisha, na sijaja peke yangu, kuna viongozi wa vijana weko hapa, kuna mzee wa kanisa. Alafu mzee wa kanisa sogeaga huku mbele. Njoo. Ama mzee wa kanisa umeanza kumwogopa Geraldine amekuwa askofu. Haleluya. Lakini pia tuna viongozi wa mama, wewe wasimame kidogo wapunge mikono. Kuna viongozi wa vijana baadhi, wa mama baadhi, wa vijana baadhi. Punga mkono, yupo. Haleluya. Na wengine wa maombi na praise and worship baadhi ambao tumekuja nao. Tulipenda tuje wengi. Haleluya. Lakini sisi ndio tumepata kibali. Na tunamshukuru Mungu tumefika vizuri sana tena sana. Na Mungu wetu ni mwema. Sasa nikiangalia hii risala nasema yote yanawezekana. Hakuna kisichowezekana. Nilianza kusikiliza ile historia vile ilipoanza, na uzuri mimi hapa itakuwa ni mara ngapi hapa? Wangapi wananijua hapa? Wajua. Kusema kweli nilivyokuja mara ya kwanza, na halafu nimeshakuja huku na nikalala huku. Nilivyokuja mara ya kwanza na nikiona haya mazingira, Mungu apewe sifa. Ndio maana ninasema hata yale mengine yote ambayo mmeyaongea kama changamoto, mapendekezo yatatimia tu. Kwa sababu cha kwanza ilikuwa kupata kiwanja. Hauwezi kuwa na kanisa hewani. Cha pili, jengo. Wapendwa, tunasumbuka na majengo kujenga, lakini hapa tayari kanisa lipo. Kwa hiyo na mengine yote msiwe na mashaka, msiwe na wasiwasi, yatafanyika tu. Haleluya. Nimeangalia mafanikio ambayo mmegusia, lakini nikwambie haya ambayo Mungu ameshatenda hapa ni mengi kuliko yale tunayotarajia. Amen. Na pia nikasikia kwenye changamoto, ndio hizo hizo ninazosema, changamoto zote Mungu atatenda. Na uzuri ninamwamini mtumishi wa Mungu ambaye yuko hapa. Kusema kweli, mimi pale kanisani alikuja akiwa kama kiongozi kanisa nyingine, lakini alivyoingia pale alikuwa kama mshirika. Haleluya. Akatoka hapo akawa mwenyekiti wa wamama, si ndio? Na akaenda vizuri. Nilikuwa nimeanza huduma mahali fulani akiwa tu mwenyekiti wa wamama, nilimpeleka huko kumjaribu kwanza, kwa sababu nilikuwa naona kama anaitwa itwa uchungaji unamuitaita hivi. Lakini kabla sijamwambia nikamwambia ile kanisa kule lazima kuwe mtu, wewe nenda kwanza. Alikaa kule mwaka mmoja na mafanikio yakawa. Haleluya. Mpaka kuja huku. Kwa namna hiyo sina mashaka, nina imani ya kwamba hizo changamoto zote zitakwenda. Lakini pia kuna mapendekezo. Na pale nimeona kumesema ushauri. Mimi nianze na kushauri kwamba mambo yale yote, nirudie tena, mambo yale yote yatatimia, lakini yatatimia kwa msingi wa maombi. Tuko pamoja na nini kwa maombi, ili yote yafae nini, yatimie. Haleluya. Ila wapendwa, maombi yenyewe hayatoshi.
Wakati mwingine mshiko, sema amina. Sijaambiwa kama nitafanya dakika ngapi, naweza anza kuongea sana hapa, kumbe nimepewa dakika 20 nikapitiliza. Mimi niseme kwamba ninafungua nafasi nzuri ya yale ambayo sisi tumeweza kusomewa hapa. Kila mmoja aanze kuongea na moyo wake, ni namna gani anaweza akafanya maombi na ni namna gani anaweza akaingia kwenye matendo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli changamoto ziko nyingi, ziko nyingi ambazo tunaweza tukashindwa kuzitatua zote kwa siku ya leo, lakini inawezekana tukaweza kutoka mahali fulani angalau hata 50% na changamoto baadhi tukawa tumezimaliza. Au nasemaje wanainjili? Au nasemaje wanainjili? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kuna historia moja inanijia kwa dakika 5. Kuna historia moja inanijia kwamba kuna wakati nilikuwa ninamuomba Mungu anibadilishie gari. Nilikuwa na kagari fulani kapaso, na kale kagari kalikuwa kama vile gari ya kubeba mkaa. Yaani ukienda raundi ya kwanza ya pili unapeleka gereji. Kakao kananisumbua sana, nikawa ninamuomba Mungu nisaidie, nataka gari, nataka gari nyingine. Haleluya. Nikaona kama Mungu amekaa kimya. Napenda sana kutoa ushuhuda kwa sababu huo unajenga watu na unanijenga hata mimi. Sasa kuna mimi nafanya pia huduma za maombezi na naombea watu kwa njia ya simu walio ndani na nje ya nchi kwa njia ya simu. Lakini pia naombea watu wako mikoani. Kumbe katika maombezi yale kuna mtu nilikuwa namuombea yuko Iringa. Huwa tunaendelea kumuombea tu, na alikuwa mtu ambaye amepooza. Sasa mimi ni mwalimu wa neno, lakini pia huwa ninafanya mikutano ya nchi. Siku moja tulienda Iringa mahali panaitwa Ilula. Tulipofika pale tulikuwa kwenye mkutano. Yule baba ambaye nilikuwa namuombea alisikia kwamba tuko pale, akasema sasa ninaenda kumuona huyu mtumishi ana kwa ana. Alipofika pale akaniambia, mtumishi, huwa tunaomba na wewe, mimi ndio fulani. Oh, sawa. Na siku nilikuwa natoka tu kufundisha, tuko nje pale, akaniambia naomba uniombee. Nikamshika mkono pole pole, nikaomba, tuko nje tu tunasubiri gari. Nikaomba, nikaomba, ikaisha. Kumbe ile siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, akajisikia ule mkono umekuwa sawa na mguu umekuwa sawa. Sisi tumesharudi Dar es Salaam, akanipigia simu akasema, mtumishi, yani ilikuwa kumbe nikuone tu niguse alafu nipone. Kusema kweli ninaendelea vizuri, ila kuna kitu ninataka kukifanya. Nataka nifanye kitu kwa ajili ya Bwana. Tutakutana Dar. Akaja Dar, lakini tukawa hatukukutana. Nikampigia simu akasema, ndio mimi nimerudi nyumbani, lakini kuna kijana nimemwachia maagizo. Yuko Sinza. Tukawa tunawasiliana na yule kijana, nikapata nafasi ya kutoka nyumbani. Tena siku hiyo nilitumia daladala, nikafika pale, nikashuka, nikaenda Sinza. Kufika pale kulikuwa kwenye geti, nilimkuta kijana njiani, akaniingiza kwenye geti. Nilipoingia pale kwenye geti, nilianza kusikia kuna amani fulani inaingia ndani yangu, furaha fulani. Sasa wakati tu nimeingia, yule kijana akasema, mzee, baba aliacha makaratasi haya na akaacha na ufunguo huu hapa. Mpendwa, uione hivyo kama wewe ulikuwa hujatarajia. Haleluya. Nilimshukuru Mungu sana, akaniambia mzee ameniachia hii gari. Najua wote wanaijua Verosa. Ameniachia hii gari kwamba nifanye nini? Nikupe. Kwa hiyo nikatoka kwenye yale mateso ya ile paso niliyokuwa nayo, nikaingia angalau kwenye gari ambao Mpaka sasa hivi kuharibika haribika kwake sio sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini nikwambie story moja hapa. Wakati nilikuwa kule kwenye mkutano, niliitwa mahali kwenda kuhubiri. Wakati ninahubiri, nilikuwa nahubiri, sikuwa nafundisha. Kwa hiyo kwenye kuhubiri wakati mwingine kuna kuwaka kuchemuka. Haleluya. Na kabla sijaingia kuhubiri, nikiwa nimekaa pale, Roho Mtakatifu akaniambia angalia nje. Nilipoangalia nje, kumbe ile kanisa wanajenga, mpendwa. Roho wa Mungu akasema hapa lazima utaahidi. Hadi nikasema mimi nimezani ya kwamba nimekuja hapa, yawezekana kutakuwa na nini? Na kabahasha. Kuna wakati mwingine tunaenda mahali kutaweza kuwa na kabahasha. Sasa tena unaniambia mimi ndio nitatoa tena, inakuwa vipi? Roho Mungu akaniambia unatoa 100,000 utaahidi hapa, kwa sababu kuna wengine watachanga baadaye. Haleluya. Niko naendelea kuhubiri, nikakumbuka hilo, nikasema sasa ni wakati ambao tunapaswa kufanya kazi ya Mungu. Sasa kwenye kuchangamka nikawaambia kwamba na tunapaswa tujenge kazi ya Bwana, kwa sababu nimeona kule nje mnapiga kanisa kubwa sana. Kwa hiyo nyinyi ndio wazungu kwenye hii kanisa, na mimi mwenyewe unayeniona hapa lazima leo nitachangia. Sasa wakati wa kuchemka chemka ule wakati wa kuchemka chemka ule, ninakuja kutaja kile nitakachochangia. Kule nilikuwa ninaambiliwa 100,000, nikakuja kusema 1,000,000. Unajua wakati nilisema 1,000,000 nili stop kidogo sana, Mungu wangu, kuna nini? Nasema hawa hawajanielewa. Ili nibadilishe sasa, nirudie ngapi? 100,000. Sasa watakuwa wananielewa. Ili sasa nifanye hivi, vyote vinafanyika automatically. Ili sasa nielewe kama walielewa ama hawajaelewa, ili nirudi kule nyuma. Nikawauliza waumini, nimesema nitachangisha ngapi? Wote 1,000,000. Yaani kuna kijasho kilinitoka na ubiri, walikuwa naona nina jasho nyingi, lakini huku nilikuwa naumia huku ndani. Haleluya. Lakini kusema kweli, ile 1,000,000 niliyoitoa ndio iliyonisaidia kuipata ile gari. Haleluya. Ile 1,000,000 niliyotoa ndio iliyosaidia kupata nini? Gari. Ila iliniuma wewe. Kama ndio iliyokuwa nayo inauma. Haleluya. Lakini baada ya kupokea gari sikuumia tena, nikawa na amani. Sema Mungu ametenda. Sema amina. Kwa namna hiyo sasa, wapendwa mlio mahali hapa, kutoa, ukitoa kuna kiwango cha kujaa, cha kushindiliwa, cha kusukwasukwa na kumwagika. Haleluya. Tumepata changamoto, ni lazima tuzifanyie kazi sisi ambaye tulikuja. Amen. Kwa chochote ambacho Mungu atakusaidia uweze kufanya kazi ya Mungu, ifanye isonge mbele kwa chochote ulicho nacho. Na mimi kama mgeni rasmi nitaanza na kiwango na ahadi 1,000,000. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lakini bado tutaendelea kuombea na Mungu akiendelea kutubariki tutaendelea pia kutenda kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kwa hayo machache, Mungu awabariki sana.